Stori hii itakutoa machozi. Wakati mtu huyu anaingia kwenye harusi, kila mtu alishangaa, lakini alipochukua kipaza sauti wote walikaa kimya. John alikuwa ni mtu asiye na makazi mwenye umri wa miaka 40. Kitu pekee alichokumbuka ni kuamka hospitalini takribani miaka 5 iliyopita. Hata hakujua jina lake, lakini watu hospitalini walimwita John, hivyo akaanza kuitwa hivyo. Hospitalini alijulishwa kuwa alipatikana akiwa hai kwa shida kando ya barabara. Inaonekana alitupwa nje ya gari lililoishia kuanguka na kuwaka moto chini ya mwamba, lakini mtu mwingine aliyekuwepo ndani ya gari alikufa isipokuwa yeye. Watu wengine waliokuwa ndani ya gari walikuwa wanaume wote, na hakukuwa mwenye maelezo zaidi kuhusu uhusiano wao. Madaktari walijua kuwa ajali hiyo ilisababisha apate ni ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu, lakini walizani ilikuwa ya muda mfupi, hata atarudisha kumbukumbu zake kwa muda sio mrefu. Wakati huo John alikuwa ni mgonjwa sana, hakuweza kupata familia yake kwani hakukuwa na kitambulisho chochote. Hivyo alikuwa na afya nzuri ya kutosha kuachiliwa. Walimwacha aende kwa matumaini kuwa atarudi nyumbani, lakini John hakwenda nyumbani kwani hakujua wapi nyumbani palipo. Siku ya kwanza alipoachiwa, alikaa kwenye kituo cha basi kwa saa kadhaa bila kujua wapi pa kwenda. Basi la mwisho lililofika aliingia na kushuka kituo cha basi kingine ambacho kilikuwa ni kituo cha mwisho. Hapo ndipo alipokutana na Lei aliyempata akizunguka mtaani. Lei alimuuliza kama alihitaji mahali pa kulala na John aliposema ndiyo, alimweka kwenye kituo cha kambi ya watu wasio na makazi karibu na kituo cha basi. John alishangaa kuona watu wengi, mahema kadhaa mahali pamoja, na alifurahi jinsi watu walivyomkaribisha. Aliulizwa maswali lakini hakuwa na majibu yao, lakini hilo alikuwazuia kumpatia mahali pa kulala. Muda ulivyopita, alizoea maisha na mtu asiye na makazi. Alizoea maisha ya mtu asiye na makazi. Lei alionyesha jinsi ya kupata mahitaji ya msingi aliyohitaji na alikuwa ameridhika na jinsi maisha yake yalivyokuwa, lakini daima kulikuwa na kitu kilichomsumbua kichwani mwake. Alihitaji kujua maisha yake yalikuwa vipi kabla ajali, lakini kumbukumbu hazikumjia. Kulikuwa na jambo moja ambalo John alikumbuka ni wimbo. Hakukumbuka alipousikia, lakini kila alipoimba ulikuwa unampa faraja. Aliimba wimbo huo kila usiku tangu alipofika kwenye kambi ya watu wasio na makazi. Na hivyo karibuni John alijulikana kama John mwimbaji. Usiku walipohitaji kuburudishwa walimwita aimbe, lakini aliimba wimbo huo tu, na hivi karibuni wakachoka kuusikia. Siku moja John na Lei walikuwa wakitafuta chakula na wakakutana na mahali ambapo muziki mkubwa ulikuwa unapigwa. John alisimama kusikiliza na hivi karibuni akaanza kuimba pamoja. Maneno yalitoka kwenye kumbukumbu yake na alifurahi kumbukumbu ambazo zilimjia jambo fulani kutoka zamani sana, zamani zake. Kila siku baada ya hapo alienda mahali hapo kusikiliza mziki. Hakuweza kujua maneno ya nyimbo nyingi, lakini alianza kujua nyimbo kadhaa na alianza kuburudisha watu katika kambi na nyimbo hizo alizosikia. Siku moja rafiki yake alipendekeza kuwa anaweza kuanza kuimba ili kupata pesa. Kila mtu alikubaliana na hivyo ndivyo alivyopata dola kwa kila ombi la wimbo. Kwa sababu fulani Alijua angeweza kucheza gita na alijiwekea akiba ili aweze kununua gita. John mwimbaji akawa maarufu sana. Alikaa kila mahala. Alijiwekea akiba ili aweze kununua gita. John mwimbaji akawa maarufu sana. Alikaa kila mara kwenye mitaa akiwa na ubao shingoni mwake ulioandikwa, tuma ombi la wimbo nitakutimizia kwa $1. John kila mara alichukua mapato yake kwenye kambi iliyogawiwa. John kila mara alichukua mapato yake kwenye kambi. Ilionekana kama John alikuwa ameridhika na maisha yake mapya, lakini bado kulikuwa na swali kuhusu maisha yake ya zamani. Kwenye upande mwingine wa nchi, wanandoa walikuwa wakipanga harusi yao. Lailen na May walikuwa wameenda juu na zaidi kuhakikisha harusi yao ilikuwa kamilifu. Walikuwa wamecheleweshwa na sherehe ya harusi kwa miaka mingi iliyopita ili kuwa na harusi ya ndoto yao. Walipata mavazi ya wabunifu na hata kupanga harusi ya kuelekea mbali kama sehemu ya ndoto zao. Lakini siku ya harusi ilivyokaribia, Mary alianza kuhisi huzuni. Kama msichana alikuwa ameota ndoto za baba yake kumpeleka altarani, lakini baba yake hakuwa karibu, hivyo hakuweza kushiriki wakati huo muhimu na yeye. Kaka yake alijaribu kumfariji na kujitolea kuchukua nafasi ya baba yao, lakini hakuwa sawa kabisa. Siku mbili tu kabla ya harusi, waliruka kwenda eneo la harusi yao ili kupanga kila kitu. Baada ya kuandaa kila kitu kwenye sherehe, bado alionekana mwenye huzuni, lakini sherehe ilipoanza, mara ghafla akaingia mtu ambaye ni mchafu sana na alionekana akiwa amechoka, mwenye maisha magumu. Lakini baada ya kushika maiki na kuanza kuimba, oh, kila mmoja alifurahi, kila mmoja alifurahi na kuweza kutamalaki kuangalia nani huyu mwenye sauti nzuri. Lakini May alijua kabisa hii sauti inafanana na sauti ya baba yake. Watu wengi walikwenda pale kumchangia pesa Johnny, walimpa pesa nyingi. Mama yake na May naye alifurahi sana, lakini kuna kitu ambacho kiliwagusa sana pale katika tukio lile, baada ya viashiria mbalimbali ambavyo vilionyesha kwamba John ndio baba yake na May